Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru sana kutenga muda wako na kuweza kuja kushiriki katika mkutano huu ambao wameuandaa viongozi wa CHAWATIATA wilaya ya Nyamagana. Mungu akubariki sana. Viongozi wangu wamesema mengi sana. Viongozi wangu wamezungumza mengi kuhusu mbunge wetu. Ni mbunge tunayemfahamu ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi siku zote hutoa wabunge wazuri na viongozi wazuri na wenye weledi wa kutosha, na ndio maana leo hii nchi yetu ya Tanzania ni mfano wa kuigwa katika Afrika na katika mataifa. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyojitambulisha na nilivyotambulishwa hapa, mimi ndiye mwenyekiti wa CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Ndugu mgeni rasmi, kazi yetu kama chama ni kutekeleza sheria zote za nchi na hasa kama chama kuwaambia waganga wote katika mkoa wa Mwanza, cha kwanza kabisa wasajiliwe katika Baraza la Tiba ambalo ndio Baraza la Tiba Taifa. Hii ndio kazi ya chama. Kwa hiyo pamoja na kuwahamasisha waganga katika mkoa wa Mwanza, nafahamu mgeni rasmi unafahamu kwamba Mwanza yetu ina wilaya 7, lakini wilaya 8 ni wilaya ya Buchosa kwa maana ya wilaya ya kipolisi. Kwa namna ya kipekee tuna kata 172 katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mtoto wa mjini na umezaliwa mjini, unaifahamu Mwanza vizuri. Kama chama kufikia maeneo hayo, kupeleka elimu mbalimbali, hakika inakuwa ni ngumu kwetu kama alivyosema naibu katibu, kwa sababu ya kukosa vitendea kazi. Na kwa sababu hii nukta muhimu ameizungumza, mimi siwezi nikairudia. Ila kikubwa zaidi, na kwa sababu mbunge tunakufahamu uchapakazi wako wa kazi na viongozi wamezungumza, mimi niseme kwamba Mwanza wanajua na Tanzania inajua nini anachokifanya Mheshimiwa mbunge wetu Mabula. Hakuna asiyejua. Na kwa namna hiyo hiyo viongozi wangu wamesema kwamba atakapokanyaga mguu waganga hawa watakuwepo. Ndivyo ilivyo, na si kwake tu. Wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza watembee kwa nafasi ya kujipanua kabisa kwa mapana zaidi, pamoja na madiwani. Mtakapokanyaga na sisi tupo kukagua maeneo ambayo tunaamini yanaweza kawa sio salama, kwa sababu unapozungumzia mganga wa tiba asili, maana yake unazungumzia mganga huyu anatibu kwa kutumia mitishamba na uoto wake. Sasa kama anatibu kwa kutumia mitishamba na uoto wake, hatuamini sehemu ambayo unaokanyaga kwamba inaweza ikawa ina usalama au haina. Kwa hiyo hadi tuihakikishe kwamba hii ni salama. Tunataka Tanzania yetu kuwa salama zaidi, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukizungumzia waganga hao unavyowaona kwamba wamesoma, sio kusoma tu peke yake, hawa wote wamesajiliwa katika Baraza la Tiba Asili, kwa maana Baraza la Tiba ya Taifa. Hawa wamesajiliwa na wana vyeti vya baraza, lakini pia wamesoma na wamehitimu. Lakini usomaji wao pamoja na kuhitimu, Mheshimiwa, kuna jambo moja inatakiwa leo lifahamu. Huu ni mwendelezo ambao ameuanzisha Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Mwanza, na kwa kweli salamu nyingi zimfikie na pongezi kubwa sana. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3, sisi kama viongozi wa mkoa tulimfikia Mheshimiwa ili tuweze kufanya mkutano naye. Mheshimiwa akakubali, tukaenda kufanya mkutano pale Kwa heshima kubwa na kwa namna anavyowapenda Watanzania na waganga wa Mwanza, alituuliza jambo moja tu, ninyi mnataka nini? Tulimwambia mheshimiwa, sisi tunataka tupate elimu. Kwa kuwa mheshimiwa huyu kamanda wa polisi wa mkoa anawapenda watu, alisema basi hilo sio tatizo, na tayari akaanza kupanga utaratibu kutupatia polisi kata kwa ajili ya kupata elimu kwa matumizi mazuri ya matibabu katika tiba hizi za miti asili, na tayari tulianza kupata maelekezo na mafunzo kupitia jeshi la polisi. Kwa kweli tumpigie makofi sana. Mheshimiwa kamanda wa polisi alitupa askari wenye weledi wa kutosha sana. Mimi natoka katika wilaya ya Nyamagana na katika kata ya Butimba. Kwa eneo la kata ya Butimba alitupa askari mmoja, naamini mpaka leo, mpaka dakika hii nakumbuka jina lake, anaitwa Afande Mwakyoma. Amefanya kazi kubwa sana mheshimiwa. Amewaunganisha waganga wenyewe, lakini anawaunganisha waganga pamoja na jamii nzima. Mpaka leo ukimpigia simu hata kama ilikuwa saa 7 za usiku, Afande Mwakyoma atakusaidia. Mheshimiwa, nakuomba sana, pongezi hizi na salamu hizi zimfikie kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Na kwa kweli katika vijana ambao wameweza kutupa katika maeneo ya kata zetu wamefanya vizuri sana sana sana. Lakini si hivyo tu, tunaye askari mmoja katika maeneo ya kata ya Kishiri kwa jina anaitwa Shukrani, anaitwa Musa, Afande Musa, naye kafanya kazi kubwa sana sana sana. Nikianza kueleza habari ya Afande Musa tachukua muda mrefu sana, lakini pamoja na askari mmoja ambaye tulipewa pale katika maeneo ya kata ya Mandu na maeneo mengine kwa ujumla. Hawa ni wale tu mheshimiwa ambao nimewakumbuka, lakini katika mkoa wetu wa Mwanza maaskari wale ambao tuliopangiwa walifanya vizuri. Nini ninachomaanisha? Kwa kuwa mheshimiwa kamanda wa polisi wa mkoa elimu aliweza kutupa, na leo hii elimu ile tumeona ina manufaa kwetu na imeleta matukio makubwa sana, hata waganga kuiendea elimu nyingine ambayo imetungwa na wabunge wetu akiwemo na Mheshimiwa Mabula. Watu wamekwenda kusoma, lakini chanzo chake na msingi wake ni Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Mwanza. Tulitamani sana kuona elimu anayoitoa Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza kwamba inawafikia pia Watanzania wote na hasa waganga wa Tanzania. Tungefurahi sana kuona elimu ile inawafikia waganga wote wa Tanzania. Sasa hilo kwa sababu siwezi kujua utaratibu mwingine linafikaje, hiyo siwezi nikaizungumzia sana, lakini isipokuwa mheshimiwa, tunaomba upeleke salamu nyingi sana kwa kamanda wetu wa polisi na umwambie kama CHAWATIATA mkoa wa Mwanza tunahitaji sasa kwa ushirikiano wake na maarifa aliyoweza kutupa, nasi kama viongozi wa mkoa wa CHAWATIATA mkoa wa Mwanza tuweze kuieneza elimu hii sasa katika vijiji vyote na vitongoji na katika kata zetu zote 172 ili wataalamu wote walioko vijijini waweze kuwa na weledi, lakini pia tuweze kuwaelekeza waweze kwenda kusoma masomo haya ambayo yapo kisheria na tumeletewa na Wizara ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini jingine ni kuipongeza sana Wizara ya Afya ambayo imeona waganga hawa wa tiba asili waweze kupata elimu ya nyongeza. Tunawapongeza sana. Kwa sisi ambao tumesoma tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana, namna gani unaweza kumpokea mgonjwa na namna gani mgonjwa huyu unaweza kujikinga endapo kama atakuwa na maradhi yanayoambukiza, na mambo mengi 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 ambayo tumeyavuna. Kwa nafasi yangu mimi kama mwenyekiti wa waganga mkoa wa Mwanza CHAWATIATA, naendelea kuwaomba waganga wote wa mkoa wa Mwanza, wale ambao hawajasoma waweze kwenda kusoma, sababu hii ni sheria ambayo tumeletewa na serikali. Lakini pia kutumia nafasi hii nawaomba waganga wote wale ambao hawajasajiliwa.
Waweze kwenda kusajiliwa. Mganga aliye mzuri ni yule ambaye ana usajili wa baraza, lakini pia ambaye amesoma masomo haya ambayo ni ya kisayansi tuliyoletewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati zimwendee Waziri wa Afya, na tunaomba tufikishie shukrani za dhati. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa, tunaomba toka mimi kuwa kiongozi na waganga wenzangu pamoja na viongozi wote kwa ujumla, Waziri wa Afya hatujawahi kuonana naye. Mwambie waganga wa Mwanza kupitia viongozi wao CHAWACHATA mkoa wa Mwanza, wanaomba siku ukipata nafasi basi walau uweze kuonana nao, inawezekana tuna mambo ya kuzungumza naye. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na bila kupoteza muda mwingi, tunaomba utufikishie salamu hizi, na waandishi wa habari naomba mfikishe salamu nyingi sana, na salamu ambazo zinaendana na pongezi kubwa kwa Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi ya Tanzania, lakini katika nafasi hii kwa jicho la huruma sana ameweza kutuona sisi waganga wa tiba asili katika nchi yetu ya Tanzania, namna gani tuweze kupata elimu bora na ili tuweze kusaidia Watanzania wengi. Tunampongeza sana sana sana. Lakini ikimpendeza, siku moja tumekuwa tukiona anapokuja, na ni jambo jema sana, anakutana na viongozi wetu ambao ni machifu, jambo jema kabisa. Lakini pia anapokuja asisahau pia kutuona sisi waganga wa tiba asili, na ikiwezekana kupitia viongozi wao wa CHAWACHATA mkoa wa Mwanza, kwa sababu tunayo mambo mengi ya kuongea naye, tunayo mambo ya kumwambia, lakini kama walivyosema wenzangu kwamba ushindi siku zote, ndugu zangu, ni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kupitia hilo, kama mwenyekiti wa waganga CHAWACHATA mkoa wa Mwanza, tunaendelea kulaani kama viongozi na waganga wote wa mkoa wa Mwanza wale ambao wanaendelea kutoa matusi, kashfa dhidi ya viongozi wetu wakuu, tukimzungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa na waandishi wa habari, mimi niwaombe sana, wala sio mambo ya kuficha. Pamoja na kulaani, tunatoa onyo katika mkoa wa Mwanza, tunatoa onyo kwamba wasiendelee kuwachafua viongozi wetu kwa namna yoyote. Hatutoweza kukubaliana na hilo. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kikao hiki sio cha kwangu, nilipewa nafasi tu ndogo ya kuzungumza, na tutakapofikia mahala kama mkoa, kwa sababu tunahitaji kuzindua kitabu kinachotuelekeza dira ya maendeleo katika mkoa wa Mwanza, tunaamini tutawakaribisha viongozi wote, wabunge wote, madiwani wetu wote, ili muweze kuja kushiriki kuzindua kitabu hicho ambacho waganga wanahitaji. Tuendeje? Wameagusa wenzangu hapa wakasema tunahitaji hospitali, na ni kweli. Na hii kwa mkoa wa Mwanza, mimi niseme Mheshimiwa mbunge, tumechelewa. Hawa waganga unavyowaona hawa wanamuunga mwanadamu aliyevunjika mguu au mfupa bila kutumia ganzi, hapo unavyowaona. Sasa tukianzia Mwanza, tunaamini Tanzania nzima watu watafanya hivyo. Kwa hiyo hawa wanaweza kutibu magonjwa mengi. Kwa hiyo hospitali ni kitu muhimu na nia yetu imezungumza hivyo. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa kunipeni nafasi walau kuzungumza haya machache.